Fanya yaliyo Yesu, ukimwamini fadhili zake, ukimwamini yeye anaweza. Oh, oh, afanya huyu Yesu afanya ya ajabu. Ukimwamini kwa lolote, yeye anaweza kutenda. Oh, afanya, afanya. Oh, ukimwamini huyu Yesu afanya, yeye anaponya. Yesu afanya yaliyo. Oh, ukimwamini Yawe afanya yaliyo. Oh, ukimwamini fadhili zake ni za milele, uzima wake ni wa milele. Yesu afanya. Oh, ukimwamini Yawe, Yawe, Yawe. Oh, afanya yaliyo ya ajabu, yaliyo ya upendo, yaliyo ya baraka afanya. Ukimwamini aweza kufanya. Yesu anaweza. Oh, afanya Baba, afanya ya ajabu. Yeye afanya ya matendo makuu Bwana. Oh, fadhili zake za milele. Yesu afanya yaliyo ya ajabu. Ukimwamini huyu Yesu, fanya, afanya. Ukimwamini Yesu afanya yaliyo ya ajabu. Ukimwamini Yesu,
Anasema yeye hatamtupa mtu milele.
He says he'll not cast you forever.
Hata wewe una shida, una dhiki zimekuzonga,
You have troubles and tribulations.
wasema Mungu hanioni, sijui mimi na laana gani, sijui nilifanywaje, labda mimi si wa mema.
You say God isn't seeing you. I don't know what curse I've got. I don't know what was done to me. Maybe I'm not meant for the good.
Yeye anasema hatatupa mtu milele.
He says he won't cast you forever.
Akutupe milele na alikuumba
To cast you forever. And he created you.
na akakuokoa kwa utukufu wa jina lake.
And he saved you for the glory of his name.
Lakini anasema kuhuzunisha atahuzunisha.
But he says he'll grieve you.
Lakini anasema ajapohuzunisha mtu tena atamrehemu
But he says once he grieves you, he'll also have mercies
kwa kadri ya wingi wa huruma zake.
according to his mercies.
Ni Maombolezo 3:31 mpaka 33.
That's Lamentations chapter 3, verse 31 to 33.
Basi nikisoma hapo mimi napata tumaini.
So I have hope once I read that point.
Hata ukawa na gumu lile
No matter how hardships you get, and these hardships,
na ugumu ule, langu ni kumwambia Mungu nisamehe, maana najua mimi ni mwanadamu mwenye dhambi,
I tell God to forgive me because I'm a human who is sinful.
lakini mimi najua wewe ulisema utanitupa milele,
But I know you said, you'll not cast me forever.
ujapo nihuzunishe utanirehemu.
Even though you grieve me, you'll have mercy.
Naomba rehema zako Bwana.
I'm asking for your compassion.
Huzuni nyingine inakutakia utakaso.
Some sorrows, they want sanctification for you.
Mwingine akiona huzuni ndio anatumbukia kabisa mabayani.
When one is sorrow, you then go to wickedness.
Kama ni hivyo kazi zangu zimeharibika, kama ni hivyo nimepata mabaya yale, basi wacha niache Mungu kabisa.
If it's because of my works are destroyed, I have got this trouble, let me leave God.
Anasema japo huzunisha
He says when he grieves one, then he'll have compassion.
tena atarehemu. Sasa ili ufikie rehema zake,
For you to get to his mercies,
huzuni ikija akuone umesimama ukimkiri yeye ni Bwana.
when sorrows come, let him know that you are there confessing that he is Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Huzuni ikija akuone umesimama ukimtumaini yeye,
When sorrows come, be firm in hoping in him and waiting for him and confessing before him,
ukimungoja yeye, ukitubu mbele zake, kama alivyoleta huzuni kwa Ayubu.
just like the way he brought sorrows to Job.
Lakini Ayubu akatulia kwa Mungu,
But Job was settling in God
maana alikuwa hafati Mungu kwa haki zake tu zithibitike.
because he wasn't following God for his righteousness to be established.
Alikuwa anafuata Mungu kwa sababu anaamini na anapenda kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
He was following God because he was believing and he loved for the glory of the kingdom of God.
Tena akawa anajua ya kwamba huzuni iko, kuhuzunishwa kuko, aidha ni Mungu anataka akutakase, maana umeenda kando ya neno lake kwa mahali fulani, au anataka ajidhihirishe kwako.
And he knew that sorrows are there and being sorrowed is there. It's either God who wants to cleanse you because you've gone aside from his word, or he wants to manifest in you.
Watu waseme ni basi Rimba yule ni basi.
For people to say, now Rimba is done.
Kesho afanye mema, wamtukuze Mungu.
Tomorrow, he'll do good for the glory of God.
Waseme
And they'll say, what?
kumbe unaweza kuwa na fedha zile,
You can have this dismay.
hata watu waje washike kiuno, niuzie huku,
And people come and say, you sell us on this side.
maana makaratasi yamefungwa, ni mavumbi, ni vyura vinaungua, vinalia humo ndani vyura.
Because all the polythene were tied up and all dusty. And we had frogs everywhere in the house.
Huzuni hizo.
All those sorrows.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anasema wanaomtumainia Bwana
But he says, those who hope in the Lord, they'll not be ashamed.
hawatatahayarika, atawarehemu
He will have mercy on them.
ukimungoja.
Once you hold on.
Haleluya.
Hallelujah.